Bunji, kwenye maisha yangu sijawahi kutegemea wala kutarajia kuwa watu ninaowaamini ndio watageuka kuwa maadui zangu.
Pole, pole Bella.
Hidaya, mama yangu ana madhaifu mengi sana, lakini sikulitegemea hili.
Basi.
Pia sijawahi kufurahia mzee Mwakemwake kama baba yangu mzazi, na kumbe sio baba yangu.
Basi. Pole Bella.
Inaniuma sana, naumia Bunji.
Pole. Pole, pole. Mimi nakuelewa Bella. Hata mimi Hidaya kanishangaza sana, ni mbali na kunishangaza, ananiumiza pakubwa sana. Lakini Bella, kwenye maisha unatakiwa ujue kwamba si kila mwanadamu anaweza akawa na moyo kama wako. Ukilitambua hilo Bella, hautaumia sana. Lakini nikwambie kitu, sio kwa ubaya, lakini kwa sehemu fulani mimi nina furaha. Tena furaha nilionao ni baada ya kujua kwamba kwa sasa niko mbali na ubaya wa Mr. Kiondo. Hata kama Mr. Kiondo ni baba yako, lakini tambua ni mtu muhimu sana. Una utu na wewe ni mtu mwema. Lakini kubwa zaidi unajua ni nini? Mimi naye sasa hivi ni mabinamu.
Yaani hili jamani ni lava boy yani hili. Ah. Sasa nahangaika na mtoto tena sasa. Kashamshindwa Bella sasa kashamshinda. Kamshinda Hidaya kimbunga huko sasa anahangaika na Bella sasa kashamshinda. Mwake atamtoa nguvu za kiume huyu atamngofoa huyu. Ninachokuwa na wasiwasi atamfanya yule mzanze kutumia na nguvu za kishirikina. Watu wenye hela machawi ya jui huyu. Afu kijijini sasa.
Bunji, naomba asijue mtu yoyote.
Sijali, sishakwambia chochote ambacho tunaongea mimi nawe kiko salama. Kwa hamna mtu yeyote ambaye atajua ambacho tunaongea mimi nawe.
Pia nikitoka hapa sitarudi tena nyumbani, naenda kuishi kwa Fatuma.
Sawa, hilo ni wazo zuri pia. Nakuelewa.
Nikiwa huko nahisi akili yangu itakaa sawa, natajua nini cha kufanya.
Kweli. Sawa.
Hey. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kuwa new couple in town. Kwamba ni sasa hivi ile hapo wewe nakuangalia. Nakuangalia sana.
Bunji, mimi naenda,
Ni kusindikiza au unaenda mwenyewe?
niko sawa.
Kweli. Haya Bella, uende salama.
Jifute basi na chuo. Wewe naye rafiki yangu. Mge mtoto taka kitambaa afute fute machozi. Huyu ujue uangaliage movie za kizungu. Shunda hata kujiongeza yani wewe Bunji wa. Unaona kando kando wewe. Basi bana wewe naye kama kaida yako unanuna nuna sana. Nimetoka mtaani kwa kijiweni huko, yani nimekutana na mshikaji wewe mweupe hivi anaongelesha Kiingereza kanichanganya kweli yani. One more time yani government people. Ona anavyonuna. Alafu mimi ndo ananiletaga kiburi, ananunia nunia, anajifanya yeye sijui nani anapo.